Kwa mfalme akamwambia, ndoto uliyoota 1, 2, 3, 4. Mfalme ndo akaikumbuka, sema ndio, tafasiri yake ni hii, na itakuwa hivi, na itakuwa hivi, na itakuwa 1, 2, 3. Sasa vitu ambavyo tu huvijui usianze kuinterpret bila msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hii inakusaidia. Mtu mmoja anaweza akasoma. Wale wanaoandika itawasaidia sana. Nataka ushinde na zaidi ya kushinda kwenye maisha yako, na utashinda kwa sababu uko upande wa mshindi. Unajua, unapokuwa upande wa Yesu umechagua upande wa kushinda. Yesu si huyo aliwaambia siku ya tatu atakuwa, wakakataa, wakamuua, wakaweka jiwe, wakaweka walinzi, wakawagonga na mihuri, lakini siku ya tatu mwamba alikuwa hewani. Kwa hiyo ukichagua upande huo, hata kama utachelewa, ila wewe maisha yako yatainuka tu. Labda usifate kanuni. Usipofuata kanuni, sasa ni wewe utakuwa umechagua, utakuwa umeamua kuchagua sehemu ya ubovu. Lakini mimi namwamini sana. Nataka nifupishe ili tuchukue maneno machache, na hii itatusaidia. Ikawa mwisho wa miaka miwili, Farao akaota ndoto, tazama, amesimama kando ya mto. Mwanzo 41. Amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe saba waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka. Hii ilikuwa ni ndoto. Akalala, akaota tena, tazama, masuke saba. Haleluya! Unaanza na kutembea una... Amina. Sasa tafasiri yake, asubuhi Farao akafadhaika, akapeleka watu kuwaita watu jani manane na watu wenye hekima walioko. Farao akawahadisia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi na yakumbuka makosa yangu leo. Mstari wa 10, Farao aliwakasirikia watumwa wake, akawatia kifungoni, akawatia gerezani. Tukaota ndoto usiku na mtu. Si kama unaona vizuri, kule jela kuna mtu. Sasa mstari wa 14 ndio niliwaambia majuzi kati, ndipo Farao akapeleka watu kumuita Yusufu. Hii nilikuwa nazungumzia ile sehemu ya Yeremia katika swala la afya ya mwili. Kuna watu waliofungwa lazima watolewe jela. Hapo nilikuwa nazungumzia shetani hafungagi mtu wa ovyo ovyo, anaangaliaga mtu ambaye akiwekeza kwake anapata faida. Utamalizia kusoma sasa tafasiri ya ng'ombe ilikuwa ni nini, na tafasiri ya masuke ilikuwa ni nini. Utafuatilia kwa muda wako, lakini sio kila ndoto unayoiota unachokiota ukafikiri ndio hicho. Kuna vitu vingine ni tofauti. Anaulizwa Yeremia, unaona nini? Anasema naona sufuria linatokota. Wibu jawa maji ugali, wanasema Waswahili. Kumbe sio. Kama angekuwa na njaa angesema bila shaka kesho tutashiba hapa. Kumbe ni tofauti. Ndoto mara nyingi hizi huwa ni lugha za mafumbo.
Shemasi hawa sasa, hawa maadui wanapambana sana wanapambana sana, lakini hii ni sehemu nyingine. Hapa taarifa huwa zinavuja. Bwana Yesu asifiwe.